Hapa nasema sina mafuta ya gari, si ndio? Na nilisema mimi nikipanda, mnajua tu vile ninapanda, sina tamaa ya kitu cha mtu. Bwana asifiwe sana. Because kina Yeremia wangekula rushwa, kina Isaya wangekula rushwa, kina Danieli wangekula rushwa. Danieli alisema sitakula chakula cha mfalme. Yes, Bwana asifiwe. These are the mighty men of God who spoke the truth. Moses akasema sitakaa kwa palace wakati watu wangu wanateseka. Nitaacha mambo ya palace, akaacha mambo ya kukula vitu vizuri, akaenda akateseka na Waisraeli. Mimi nitateseka na watu wangu. Bwana asifiwe. So nataka tuchukue dakika 2 tuombee familia ambazo zimepoteza watoto wao, because those are our children. Nataka tusimame, we stand with the families who have lost their beloved ones katika jina la Yesu, with the authority God has given them, because they died to save you. They died so that you can be released. You can be released. Some of you are so afraid. Mbali sana. Na ninasimama nikisema as a church, kwa sababu kanisa, this president every Sunday is in the church. Every Sunday. Hajakosa kanisani pamoja na familia yake. Kama wale wachungaji na wale wangemwambia here and here you are wrong, hatungefika hapa. Hallelujah. So tupe wimbo. Hatuwezi kujifanya kwamba things are okay. Things are not okay. Kuna ukatili, kuna unyanyasaji, and it's a high time truth to be told. That's the great truth. So nataka tuchukue nafasi kuombea familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, wale wamepoteza watoto wao, we pray with them. Na viongozi, hata tungejua watoto wao, wazazi wao, tungesimama nao kuwazika. Those are the genuine patriots of this country in this 21st century. Because tulikuwa tunaelekea mahali ambapo mtu anasema ni share. You cannot take taxes of people and say shares. It can't work like that. Wastahili Bwana, wastahili. To sit down. Let us give him this chance. And to those who are watching us, wherever they are, let them give the president a chance and see what he has. Na tunauliza that all the stakeholders to be involved, because this country belongs to all of us. Praise God. Kwa hivyo leo ni siku ya wamama, na vile nimesema, hata kama kuna wachache tutaongea ukweli, tutaongea ukweli. Last week nikakutana na wapendwa fulani hapa town, wakaniambia, sasa wewe Bishop, uhakikishe kwamba kanisa lako linakuandikia lawyer, kwa sababu unaongea mambo makali kila siku. Unaongea mambo makali kila siku. Sasa waambie kanisa lako ikutafutie lawyer, lawyer awe standby, kwa sababu wenye wanaongea watu hawafurahi. I have the mighty lawyer. I have the mighty That is the Holy Spirit. Roho anasema msiogope, nitawapa maneno mtakayosema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi sote tuombee nchi yetu na tusiharibu nchi yetu. Hatuna nchi ingine. Kenya is our motherland. Amen. Kenya is hawa wameiba, wamenunua manyumba huko nje, kikiumana wataenda, na sisi ndio tutabaki hapa. So ninawasihi kwa jina la Yesu, tusichome nchi yetu sasa, tusiharibu muundo msingi, kwa sababu it's part of the taxes of your fathers and your parents. Ni ushuru wetu umejenga hii vitu yote wanaharibu, na at the end of the day sisi ndio tunapoteza. So imesikika, na ninaomba kwamba sasa tupatie serikali nafasi kuanzia 16 mpaka 19. What does God? Kuna vitu ambavyo Bwana anachukia, na mojawapo ya vitu ambavyo Bwana anachukia ni uongo, kumwaga damu isiyo na hatia, kumwaga damu isiyo na hatia. Mungu anakasirika na Mungu anachukia. Na Kenyans tumeombea hii nchi sana itakisike. We have prayed as a church, few that are genuine. We have prayed that God blesses this country. We prayed that we have a peaceful election. Now we have had a peaceful election. Kwa nini damu imwagwe saa hii? It's not fair. It's not fair. It's not fair at all. Tulipiga kura tu vizuri, hakuna watu walikufa. Sasa watu wakufe saa hii? Hapana. Hapana, hiyo tunakataa katika jina la Yesu. Methali mlango wa 6, yule anapata anisomee katika jina la Yesu. 6:16. Yule amepata anisomee kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe hafurahii vinapotendeka. Na hizi ndio vitu ambavyo vinatawala society yetu kwa sasa. Society yetu iko full of these things that the world is going to talk about. Yes, katika jina la Yesu.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana,
Naam, viko saba vilivyochukizwa kwake.
vilivyochukizwa kwa Mungu.
Macho ya kiburi,
Macho ya kiburi, nyamazia tu pale. Macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Hata kuna watu kanisani hapa wana macho ya kiburi. Mungu anaposema usifanye hili, wanafanya. Wamejikaza tu. Na matendo yao ni maovu. Kwaya imeimba hapa kwamba walicheza na dhambi. Kenya wanacheza and they have taken this peace for granted. And somebody has taken the peace, the patience of Kenyans for granted. Ndio tukafika mahali tumefika. Macho ya kiburi. Leo ni siku ya wamama, mnafunga vitambaa nyeupe, mnavaa nguo nzuri, lakini wengine njia zao ni mbovu. Mungu anachukia, na iko siku wanawahubiria nikiwaambia God will catch up with you. Iko siku Mungu atakutema. Lazima Masa Siamoni wanakausha tu macho na nyuso na wanaongea kana kwamba Kenya ni mali yao. Kenya sio wanasiasa. Kenya ni ya Mungu. Mtu aseme Kenya ni mali ya Mungu. Kenya ni mali ya Mungu. Si mali ya mtu. That's a fact. Mungu alikubali wewe uzaliwe Kenya, ndio una kitambulisho. Mungu alikubali na kwa mpango wake mzuri akasema mimi nizaliwe Bungoma, wewe uzaliwe Kakamega, uzaliwe Kisumu, uzaliwe Nairobi, uzaliwe wapi? Sisi sote Kenya ni yetu.
Kenya sio ya Kenya Kwanza, Kenya sio ya NASA, Kenya sio ya coalition yoyote. Kenya ni mali ya Mungu. So we have a duty to pray for our country. Ambia jirani yako, you have a duty to pray for this nation. Because you have a share. Yes. That's the word of God. Psalms 24. Mtaisoma baadaye. Psalms 24. Mtaisoma baadaye. This country belongs to God. This country does not belong to President Ruto. No. It does not belong to any coalition. No. It belongs to our God in heaven. They will pass, but Kenya will remain. So vitu sita ambavyo Bwana anachukia. Ambia jirani yako, je, are you one of those people? Just tell your neighbor, je, wewe ni mmoja wale ambao unaposikia neno la Mungu haushtuki? Olisane chimo ni jesi? Mungu anasema tuache dhambi, tuchukie dhambi, hate sin, tuchukie dhambi. Wahubiri ninaposema chukia dhambi ni kwa manufaa yako. Ninaposema uwe mtakatifu, when you become a friend of God, ni kwa manufaa yako, kwa sababu maombi yako yatakubalika, maombi yako yatajibiwa. Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu wa kiburi. Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu wa kiburi. Na some of these leaders wanatumia jina la Mungu kwa kudanganya Wakenya. Na ninawaonya kabisa. Bwana asifiwe sana. They are not ashamed. Sileka kiburi. They are not ashamed. Wanachukua Biblia wanasema, ona vile wao wanafanya. Nitakuwa mwaminifu, nitatawala nchi vile mapenzi yako Mungu. I warn them katika jina la Yesu. Waachane na Biblia. Neno la Mungu katika Kutoka sheria zinasema usilitaje jina la Mungu wako bure. Mungu kwa Masasiamwe ati nikiweka hivi Biblia chini ninashuka. Haogopi na ameshika Biblia ya Mungu. Macho ya kiburi. I will be faithful. Ngamala na aliyachiseni cha Kenya. No. It must stop. Somebody say it must stop.
It must stop.
In Jesus' name. In Jesus' name. Ehe, macho ya kiburi, alafu kingine?
Ulimi wa uongo.
Ulimi wa uongo.
Na mikono imwagayo damu isiyo na
Na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. We have politicians na Kenyans, nyinyi pia ni wabaya. Hata nyinyi pia ni wabaya. Kwa sababu mnajua hawa watu waongo mnawajua, wauaji mnawajua. Nyinyi ni wabaya sana. Because wakati inapofika mnapewa tu 150. Na mnapitisha sababu watu sambuli ndio sababu nchi yetu inaumia. This country is prophesied. Manabii wametabiria Kenya kama nchi ya revival. Kwamba ndio nchi baba ya revival Kenya. Na si Kenya tu, wakasema Western Province. Na sio Western tu, Bungoma. So shetani anaweka viongozi potofu ili malengo ya Mungu yaweze kudidimia, yakose kutimia. Lakini leo kwa jina la Yesu, malengo ya Mungu lazima itatimia katika nchi yetu, katika jina la Yesu. Yes, kuna wale waliombea. Kuna wale waliomba wakasema wakaomba kabisa. Yes. We Can't have peace. And it is painful when the blood is shed right now. They use the word of God to lie. They use the name of Jesus. Hata mtu tu anajulikana tu ameua juzi na anasimama tu ati Bwana asifiwe. Macho ya kiburi. Wapi ni Baba Kennedy? Macho ya kiburi. Nashukuru sana watu yangu ambao wako hapa wanaofanya kazi ya security, polisi tuko nao hapa, wanajeshi tuko nao hapa. Usikubali kumwaga damu isiyo na hatia. Usikubali. Iko siku utatoa hiyo uniform, utarudi nyumbani na watoto wako watapigwa. Wale ambao mnafanya kazi ya security na mko hapa kanisani, I'm speaking as a prophet and as a servant of God. Usikubali kumwaga damu isiyo na hatia. Kwa sababu gani? You will pay for it. It doesn't matter how long it will take, but finally you will pay for it. Because all the blood belongs to God. Watu wote ni mali ya nani? Usikubali. Utapewa hiyo pesa, lakini mtoto atakuwa wazimu. Utapewa pesa, mtoto wako ataharibika hata soma. Utapewa pesa, mtoto wako atakuwa jambazi. Kwa nini? Ulimwaga damu. Innocent blood. So katika career yako usipite karibu na kitu kama hiyo. I have nurses with me here. Damu ya mwenyewe ukiona inakuja mbele yako, muhudumie. Kama ni mgonjwa usiseme leta kitabu kwanza, muhudumie kwanza. Ni Mkenya mwenzako, ni ndugu yako, ni dada yako, muhudumie kwanza, ndio pesa baadaye. Akipona, akisema tu barikiwe, wewe unabarikiwa. Morals zimeharibika kwa sababu ya viongozi. Kiburi kimepanda kwa sababu ya viongozi. Uongo umepanda kwa sababu ya viongozi. Kwa hivyo usikubali damu ya mtu ipotelee kwa mikono ya punishment. Ni Mungu mwenyewe. Na unajua Mungu, hakuna mtu ana cheti ya kufika kwa Mungu muhonge. Nobody can bribe God. Nobody. Ambia jirani, hauwezi ukamhonga Mungu. Na huwezi ukabadilisha neno lake. Kwa hivyo my nurses who are here, naona nurses kadhaa hapa. Wasichana wetu, hudumia tu huyo mtu, hudumia huyo mama, hudumia huyo dada, hudumia huyo mzee, huyo baba. Anaposema tu mtoto yangu Mungu akubariki, kahueleki miaka, amekupa miaka. Anaposema tu mtoto wangu Mungu akurehemu na akuonekanie, amekupa mamilioni. Bwana, yes. Vitu 6 7 Bwana anachukia. Macho ya kiburi,
Ulimi wa uongo
ni ulimi wa uongo.
na mikono imwagayo damu.
Yako tu saa hii. Na vile tuliwaona, hata kumbe watu wako tuko shughuli zao. Fitina Bwana anachukia. Uongo Bwana anafanya nini? Acha niwaambie kwa upendo. Kwa upendo, unapokuja kanisani beba tu msalaba yako. Tunapokuja hapa kila mtu, like this church, hii ni referral ya magonjwa yote ya shida zote hii Kenya na hii dunia yote. Sio beba yako. Ambia tu jirani, beba yako. Ya wenyewe achana nayo. Kwa wapendelea. Kwa wapendelea nako kabisa utakosa. Tunakuja hapa sisi tuambie Mungu tusaidie.
Amekuja hapa anataka nimwombee. Ona sasa. Unaleta fitina, mtu ako na kazi ameonewa. Unaleta fitina, mtu ako anaenda theater. Anataka maombi. So hapa tunaleta mizigo. Mathayo 11:28, Yesu anasema njoni kwangu mlio na mizigo mizito. Can you carry your burden to Jesus? Na uache mambo ya wengine. Bwana anafanya nini? Anachukia. Abana chino chabo msenda na bakalia bulaita, alafu kama mama si msafi nini, ndio matatizo yao. Lakini vitina ni chache. Nimeona leo kwa wazee vitina. Na mambo walio kuna wazee wa vitina. Basi pia wazee mkiwa na vitina mwa wazee tuna stress ya kujenga maisha, si ndio? Kujenga taifa. Haleluya. Vitu sita Bwana anafanya nini? Anachukia. Macho ya nini? Tuseme kwa sauti. Macho ya nini? Ehe.
Ulimi umwagao
Ulimi unafanya nini? Ulimi wa nini? Wa uongo. Basi ukiwa mtu baada hizi vitu, kwa sababu Mungu anachukia, hata mimi nikupake mafuta hakuna. Nakudanganya, I'm wasting your time. By the way, I am wasting your time. Because unapopeleka kitu, anything has terms and conditions. Terms and conditions of heaven. Number one, holiness. Number two, clean hands. Number three, clean heart. Those are the terms. Mtu aseme terms and conditions to receive anything from heaven. Number one. Number one. Number two. Number three, clean heart. Hizo bishop akudanganye, akwambie sarakasi gani, maombi yako inabaki hapa na inakwenda. Kwenda namna hiyo. Lakini ukitimiza hiyo, ukiwa na utakatifu na moyo msafi na mikono misafi, ninaambia tu Bwana katika jina la Yesu, na uchawi ambao umenunuliwa mamilioni unatupwa na unaishi. Kazi yangu inakuwa rahisi sana, kwa sababu naambia tu Mungu, huyu yani unapeleka mtu ambaye condition zake ziko clean, lakini unapeleka mtu na ako na vitina, unapeleka mtu na ako na roho chafu, huko yo kweli hende kweli isa huyo sahau. Hata tuongee ndimi, tuongee lugha ya mbinguni, hakuna. Can somebody say amen? Terms and condition. Fanya mapenzi ya Mungu na kazi ya mtumishi inakuwa rahisi. Mimi kukupeleka kwa Yesu inakuwa rahisi. Unaonaje mimi nakupeleka kwa Mungu na umevaa usherati, umevaa uongo, umevaa vitina, mikono yako damu ina. Unajua ukifika mbinguni, hata kama ulimwaka miaka 10 iliyopita, ukifika kwake ni fresh, inamwagika tu hivi. Unaonaje mbinguni tutaingia? Hata mimi mwenyewe pia sitakwama huko chini. Hallelujah. Praise God. God loves this country. Mungu anatupenda sana. Endelea tuone Catherine.
Moyo uwazao mawazo mabaya.
Moyo uwazayo mawazo mabaya. Ngoja tu kwanza. Hapa saa hii nikisema tu nianze kutabiri moja kwa moja, Wewe niyo manya zako. Watu wamekaa hapa lakini mioyo, ukifunguako tu moyo wa huyo jirani yako, umekaa na kobra. Mwingine amekaa na squirrel. Mwingine amekaa na bata. Mwingine anawaza tu, si huyu msichana angekuwa wangu. Hadi anamwangalia tu vile anapita, yeye alimaliza kitambo. Hadi moyo mchafu. Mungu anafanya nini? Anachukia. Mwingine anasema mlango helola. Mwingine anaingia na bwana yake tu vizuri. Mimi naikanyora ino why? Mawazo. Hata mwingine anasema tu si mimi ningekuwa hiyo mtumishi. Shida kura yangu nilipigiwa mbinguni. Sikuenda seminari yangu ilipigiwa mbinguni. Hiyo ndio shida. Mimi kura yangu ni mwingine anasema sasa katoke hapo. Akatoka kafue sikusina. Mawazo. Jaza kati ya neighbor, mwambie unafikiria nini? Na muangalie tu straight kwa macho, mwambie na ukweli unaniwazia mazuri kweli. Mwingine ako kanisani ako kwa date. Mwingine ako kanisani ako anafanya booking ya usherati. Ako kanisani ako ana chat. Mawazo mabaya. God hates that. Hiyo haijalishi. You have a powerful prophet or a powerful servant of God, your prayers cannot access heaven. Can't access heaven. So utakuwa tu hapo mtu wa dini, sarakasi, lakini Mungu hayuko karibu na wewe. That's Amos chapter 5. Mungu anasema niondolee hata kelele zenu, kina hawa Gole, kina hapo, kina John, hata wacheze hapa. Wanaweza cheza, lakini Mungu amefanya tu hivi. Hataki. Tusifikishe nchi yetu mahali pale katika jina la Yesu. Haleluya. Moyo wazayo mama mtoto anamchekea akana kanona kwa kafwana kariye. Kukoyo kumali na wenye mnagonga watoto wa watu. I put you on notice katika jina la Yesu. Now pay transfer. Kuna wale wanapoteanga nikikemea hii. Wanapotea na tena wanajitokeza. Ukikuja bado niko tu. Uache ama uende kabisa. Look at your neighbor. Kama umefanikiwa kukaa na bibi yako na ama bwana yako, mwambie na wewe kweli unaniwazianga mazuri kweli. Unajua anakaa na bibi, amekaa na bwana na anasema, mara yuno kana nako lendiena. Yuno kana nako lendiena. Sijui nilifanyaje nika huyu ndio bwana yangu. Ay, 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 ay. Ani mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Mwingine anawaza tu kuiba pesa ya za umma. Hao ndio viongozi. Wako wanatembeanga tu strategic. Hyena. Kenyan politicians are just hyenas. Anaona tu ni wapi atachota. Ni wapi atachota. Ni wapi atachota. Mawazo mabaya. Mungu afanye nini? Atusamehe. Amen.
Miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu.
Miguu omundu ko masasilenge. Sio ibada. Mungu anafanya nini? Anakuchukia.
Of corrupt leaders, tribalist leaders, hyena leaders, they make you to suffer. Mtu anakula tu bilioni 20, mtu mmoja. Unajua bilioni 20 inamaanisha nini ikiletwa Bungoma? Kila mtu hapa maisha yake yanabadilika. Lakini mtu anakula na kuomasa siamoni kiburi. Na anaandika lawyer na mamutetea, I must scot free. These are the things that are making Kenya to suffer. But Kenya is blessed. Kenya is hard working. Ukisafiri kwa barabara hii ya Kenya, wale mmepita Naivasha hapo, mmepita wapi? Molo, wamama wako pale na viazi, cabbage, nini. Kenyans are really hard working. But because of these hyena leaders, wakulima wanalima miwa yao, watu wanastruggle kulima, unataka kuleta ushuru kwa mtu amelima, amenunua mbolea kwa pesa yake, mbolea imekatwa already, nini imekatwa, unataka kukula. Surely wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa aina gani? Bwana asifiwe. Mtu anafuga kakuku kake, ati unataka ulipishe ushuru kuku. Nani anasema hivyo? Haleluya. Wangapi wananichukia? Wangapi wananichukia nikihubiri? Nitakwambia ukweli unichukie. Wakati unanichukia, payslip mbinguni inatengenezwa. Inatengenezwa?
Shahidi wa uongo asemaye uongo.
Shahidi wa uongo.
Asemaye uongo.
Asemaye uongo.
Na
Ati saa hii Kenya ina mourners for hire. Tena Kenya kuna witnesses for hire. Unamlipa na unampa story nikema mkoti. Bali uliona, ali niliona kabisa hakukuweko. Ati uliona kabisa kabisa, niliona. Na hata hayuko karibu na huyu mtu. Shahidi wa uongo. Shahidi wa uongo. Ambia jirani yako, wewe ni shahidi wa nani? Tuwe mashahidi wa neno la Mungu, tuwe mashahidi wa haki, wa ukweli. Mashahidi wa uongo. Unashuhudia yale haujui. Just because umepewa kitu. Unalalia upande moja. Wewe ni adui ya nani? Hata ukae kanisani unaenda motoni. Unaenda wapi? Unajua wazee wenye wazee, watu wakubwa wenye mko hapa, you have failed. Because yani ni kama mimi baba, mimi saa hii Emmanuel na Paul na Simon na wengine vijana wangu hawezi wakuja wagombane na mtu kwa shamba na mimi niko. That's my work. Si ndio? That is failure of the highest order.
Angalia huyu mtoto wa nani?
Yes.
Kama wewe na yeye hamuendani, huyo mtoto.
Wanaweka haya kando. Sasa watoto wameamua. Bwana asifiwe kanisa. Mungu anachukia ushahidi wa uongo. Tuna pastors for hire, kuzika watu hawajui, na anaenda tu pale ati alikuwa mwaminifu sana, alikuwa mcha Mungu. Hey, we have bishops for hire. Unamlipa 150,000 na anakuja anakuzikia mtu na anadanganya. That's the truth. Ino kama msangi wasema maana sana. Alikuwa anatoa fungu la 10 na hamjui. This is where you have reached. Do you think God will just sit and relax? Atatumia watu walete shida. Sasa vijana wameleta shida. Na wameweka makanisa.
Pia ni notice. But Revival aliko ni notice. Makanisa iko ni na sijui kama Revival inaweza kuwa iko hiyo. Hapana. Kwa sababu hapa tunasema ukweli jinsi uli. Haleluya. Mtu apigie Yesu makofi mazuri. Yes. Ehe, maliza tuone.
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Apandaye mbegu za fitina. Sasa hiyo ndio msumari kwa jeneza. Siku leo ni siku ya wamama. Wamama, Bwana asifiwe. Rudia tena Catherine. Maandiko nimesema. Wamama, Bwana asifiwe. Uache viti.
Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
Apandaye mbegu za fitina kati ya nani? Ya ndugu. Best. So leo siku ya mama, fitina mfanye nini? Mwache. Mwe wa mama wa Kristo wanaompendeza Mungu. Wanaompendeza Mungu. Basi neno linasema nini? Tumekuwa Wakristo wa kutaja jina la Mungu bure. Exodus 27. Exodus 27. Hey, Bwana asifiwe sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe wachana na hiyo. Haki ya Mungu. Mtu anadanganya anasema haki ya Mungu. Mara hapa. Haki ya Mungu na kupeana Yesu. Mara hapa. Lola ibe. Kutaja jina la Mungu bure muache. Wewe utawapea. Muache kutaja jina la Mungu na muachane na kusema Bwana asifiwe. Mama ati Bwana asifiwe. God is good all the time. Mara hopea. Shame on you. Mwachane na Yesu wetu. Wangapi wanasema mtu aache Yesu wetu? Mtu aache Yesu wetu. Kema sasa mwe mic hano, wanampea tu mic hapa na akololoka. God is good all the time. All the time God is good. Bwana Yesu asifiwe. Ne basi lumbo amen. Ese njiba ngazi Bwana asifiwe mwanasiasa. Ka halo mulolerera busa. Sasa niambie mimi Bwana asifiwe. I can't answer. Boss, najua Bwana gani anasifu. Ka halo mese mulolela sasa. Bwana asifiwe. Wewe hapana. Kutaja jina kanisa. Mungu anachukizwa na watu ambao wanalitaja jina lake ovyo ovyo. Kutoka 27. Exodus 27. Kutoka kitabu cha Kutoka 20. Wale mko hapa mnasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini unajua tu vizuri haujaokoka kikamilifu. God is coming for you. Tell your neighbor, unalitaja jina la Bwana bure, God is coming for you. Tusome tuone Catherine katika jina la Yesu. So mama, leo siku yenu, mpende waume zenu, wapikie chakula kizuri. Mwapikie chakula kizuri. Muwaheshimu. Wazee, mpende wake zenu, muwatunze. Kila mtu na awajibike. There is duties for a man, there is duties for a woman. What is the duties of a man? You must take care of your family. Provide for your family. Protect your family as a man. Mama, respect your husband. Love your husband. Support his idea, his agenda for the family. A helper. You are a what? A helper. Wamama mnasikia? Bwana yake akiweza kukula ugali korokoro mzima, bora amalize, pikie yeye akule. Ashibe kabisa. Kama anaweza korokoro mzima, mpatie. Iko shida gani?
Mwambie hii koti tutoe. Toa hii koti, toa shati, weka chini, afyeka ugali korokoro moja hata mbili. Shh, no problem. Pige ashibe. Haleluya. Mara nani omulolera sa mumoni. Unamwambia ninatosha ama iko shida? Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Hey, pigia mzee chakula kinachomtosha. Hapana mwaga maji korokoro mbili kwa omena kikombe moja. Hapana. Hakikisha supu yake iko smart. Mnilindie hawa wazee wasihangaike. Kitu inasumbua wazee ni tumbo. Tumbo tu, si ndio? Na usafi. Mama uwe msafi. Na Ruth anasema hivyo. Maandiko yanasema uoge na ujipake mafuta. Pana tembea tu na unachafuka. Mtu asema amen. Mtu asema amen. Leo ni siku ya wamama, so it's a family day. Somebody say family day. Family day. So hizi vitu tunakumbushana, tunakumbushana, tunakumbushana tu ili tuwe vizuri, kila mmoja acheze upande wake, tuendeleze maisha ambayo Bwana ametupa. Maisha haya ni mafupi. Maisha haya haina time ya kupoteza. Ambia jirani, we have no time to lose. Every time we must utilize it. Somebody say amen. Amen. So everybody, kila mtu afanye nini? Awajibike. Wamama, tunza nyumba zenu. Make sure your house is clean. Nyumba yako ni safi. Watoto wako ni wasafi. Mahali mzee analala ni pasafi. Na muwe waaminifu. Vivyo hivyo wazee, muwe waaminifu kwa wake zenu. Then maisha haya unaambia tu Mungu, Mungu. Wakati terms and conditions mbingu inaangalia unaomba, wakati unaomba Mungu anaona you are faithful, you are honest, you speak the truth. Haulalilali vichochoroni kila ufaa. Maombi yako inapita bila shida yoyote. Maombi yako tu inapita. Lakini wengine hapa mawazo yao mabaya. Anaishi na mke lakini anawaza vile atakufa. Wengine kama kafa na abe ya sofa fulani huyo. Wewe mpure kabisa. Bure kabisa. Bwana asifiwe. Mungu ametupa taifa letu hili, tutunze nchi yetu. Tutunze ndoa zetu. Tutunze nchi yetu, tutunze ndoa zetu. Tutunze watoto wetu. Hawa watoto Mungu ametupa, tuwaelekeze vizuri. Tuwape mashauri. Tuwape tabia nzuri, waheshimu watu wakubwa. Maandiko ilisema watoto muheshimu baba zenu. Yes. Ukikosa kuheshimu baba yako na mama yako, siku zako zitakuwa fupi. That is the word of God. Okay. Exodus 27.
Usilitaje bure jina la Bwana
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
That is it. Alafu utajisomea Amos mlango wa 5. Amos nabii Amos mlango wa 5. Ati hata sisi makanisa, sisi wachungaji, nyimbo tunazoimba Mungu anaweza kuzikatalia mbali. Hataki kusikia. Hataki kusikia. Kwa nini? Tumechanganya shetani ndani. So kile Bwana anataka ni nini? Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. That's what God wants. Tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo safi. Hiyo ndio ibada yenye maana. Somebody say amen. Amen. Yes, you can read that one ukimaliza. Romans 12. Lakini nawapa kanisa and those that are watching me, read Amos chapter 5. Those pastors of hire, those Bishops who praise the leaders when they are doing wrong, they are sin. They are giving wrong judgment. Sunday tulisoma kitabu cha Isaya kikasema nini? Ole wake anayetunga sheria mbaya. Si nilisema hiyo Jumapili iliyopita? Sasa mimi mtu utanishikia wapi? It is on record. Jana kitabu tulisoma Isaya ngapi? Na Sunday?
Isaya 10. 10.
Ilikuwa Isaya ngapi?
10.
Wenye wanajua ilikuwa Isaya ngapi? Tulisoma Jumapili iliyopita? Isaya. Nataka mtu mwenye anajua kamili. Mmeshasahau? Ole wake, ole wao wanaotunga sheria mbovu. Is it 9:10? Hapana. 49? Isaya ngapi? 10. Yes, not 49. Kwani mmoja kumbeaza kumuzi? Lakini nataka kitabu kilichokemea maovu. Ilikuwa Isaya 10. These are the prophets of God. They never compromised. Isaya 10. Tutakumbushana hiyo. Ili wenye wanataka kunishika mimi hamwezi kamata mimi. Niko out. Mimi nimeshakemea, mwenye anasikia asikie, mwenye anakataa sasa tunafanya namna gani? Akutane na Gen Z. Sio sana. Mimi hiyo siku, si ndio? Mimi nilikemea, mwenye anakataa akutane na Mungu. Sasa mimi simpee Gen Z, nampea Mungu. Na unajua sisi madhabahu tukisema leo watu hao waende nyumbani, they will go home. Na hapo ndio tumefika. Because wana kiburi. Soma hiyo Romans 12 as I conclude katika jina la Yesu.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Ndio. Toeni miili yenu. Toeni miili yenu. Ambia jirani, mwili wako umetolea nani? Ask your neighbor, hii mwili umetolea nani? Tolea Mungu. Iwe dhabihu iliyo safi. Ndio
takatifu ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza Mungu,
ndiyo ibada yenye maana.
Ndiyo ibada yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe namna ya dunia,
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
Be transformed
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
to know the purpose of God that's big in your life.
yaliyo mema ya kumpendeza na ukamilifu.
Ya kumpendeza. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mtu apige Yesu makofi. Piga Yesu makofi mazuri. Hiyo ndio injili ya leo. So nikimalizia hapo, nina shida kweli? Hapa sina chumile. Sasa nachumile. Nono mtu nakambenje sasa ndimo tawe. Mimi sina hatia na mtu yote. Mwikulu Yesu anajua kazi umemaliza. Si ndio? Oh khayaba kakhaile. Oh khayaba sikakhaile. Lakini mimi nasema tu ukweli. Kila mtu achunge kwake. Mwandinya chunga kwako. Mwandinya chunga kwako. Si mimi nasema hivyo tu. Mtu amenionea Mwandinya. Nani ameona Keni Mwandinya? Chunga kwako bwana. Chunga bibi yako. Chunga kwako. Bruce, chunga kwako. Chunga familia yako bwana. Kila mtu akae square, si ndio? Mnanipata? Kila mtu siku Mungu atakulipa sawa sawa. Bwana atakulipa sawa sawa. Na wamama na nyinyi pia Mwache fitina, na ukijua uko hapa na unakimbizana na mume ya wenyewe, ninakuonya katika jina la Yesu. Sababu wako karibu 8 hivi, like 8. Mwenye bwana analia na wewe unakula tu. Ati tuoge. We sing kabisa no winanas. Wacha mjinga aumie. Wewe unapanda mbegu. Vile nimesema kuna mambo utafanya you will be scot free, but pia watoto wako watalipia. Judgment ya Mungu haiwezi pita. Ikipita wewe itapata watoto wako. Mother in laws, wacha nione mother in laws. Wenye mko hapa. Mother in laws. Mother in laws. Mother in laws, stand up your hands. Mother in laws. Mayumuhwe. Beba mkono. Mother in laws, hands up. Muache ndoa za enjoy vile wewe ulienjoy. Utakufa mapema. Mother in laws mkicheza watakukaanga tu. So mother in laws, pea uhuru. Maandiko yanasema msichana ataacha wazazi wake, kijana ataacha wazazi wake, na waambatane wawe mwili mmoja. Sasa wacha kukaa tu pale, omwana wasi, omwana wasi, omundu alamela munwani wale kanane naye muko. Ati unaambia mtoto wako akitoka kazi kwanza afike kwako kwanza, box afikishe kwako, wewe ndio unakawa mwenye bwana. Oh, you know what? Tawe, leave your children also to enjoy their lives. Sawa sawa. Otherwise utasafirishwa. Mother-in-laws, kisirani. Mother-in-laws. Mwanajua kisirani? Ananyanyasa mtoto wake, anataka kila kitu wagawane. Wewe ulipokuwa na bwana yako huyo mzee, mligawana kweli? Mkugawana? Vijana, Bwana asifiwe. Vijana, Bwana asifiwe. God loves you so much. And we want you people to be big to take over when we are not there. So hatutaki mpate matatizo saa hii, si ndio? Basi namalizia nikisema kwamba kila mmoja wetu bado it's my plea to each one of us tuendelee kuombea taifa letu. Sisi sote ni wajibu wetu, mahali ulipo ombea nchi yetu. Niliwaambia Jumapili iliyopita, amani ikikosekana hautauza hiyo mboga. Amani ikikosekana hautaenda popote. Amani ikikosekana. So kila mmoja wetu tuombee taifa letu. Wangapi watafanya hivyo? Wangapi wataombea nchi yao? God bless you so much. Pray for your country. Pray for your country. Ombea nchi yetu. This is our country and we can't afford to lose it. Amen. Hautasafiri kama nchi inapigana, hautasafiri. Watoto hawatasoma. Hakuna maendeleo itapatikana, hakuna. So kila mmoja wetu tuombee taifa letu. Number 2, pray for those God has mandated this country. Wale ambao wamepewa jukumu la kuongoza wasikie sauti za watu wanaoongoza. Pray for us. Paulo anasema mtuombee tuwe na ujasiri wa kusema ukweli. Also pray for your pastors. Pray for your bishops. Pray.
The few prophets who are around, that they may speak the truth. That's all that we need. Leo tutaombea watoto wetu wanaporudi shule. Najua wanarudi shule next week. We are going to pray for them as we stand. Kwa hivyo tunaposimama, nataka watoto wote, watoto wetu, we want to pray for you. We love you. Tunataka tuwaombee, ni wakabidhi. Nataka kuombea watoto wanaorudi shule. Nataka kuwakabidhi kwa mikono ya Bwana kwamba Mungu atawalinda, atawatunza, atawapigania. Hakuna uchawi juu ya watoto wetu. Mtu akirokota karatasi ya mtoto wa mwana revival ana bahati mbaya. Wale wanaoenda kufanya mitihani.